Guys, and welcome back to Kenya 360 News. This is Gathimiti once again. Manze nakuambia mnajua vizuri sana that Betty Bayo alikuwaga ni one of the close, yani alikuwa ameoleago na Kanyari. Watu wote wanajua that Kanyari alikuwa husband wa Betty Bayo na wakapata mtu alikuwa anaitwa Sky Victor. Huyu mtu mwenye ni mkubwa saa hii.
Nani atajua kwamba I'm feeling pain?
Sky Victor ni mtoto wa Kanyari na Betty Bayo, watoto wenye walipata na Kanyari na Betty Bayo.
Nisikizeni. Ui, guy.
So nakwambia kama kuna mtu amelia sana manze ni ex wake Kanyari. Kanyari leo amelia pale kwa mochari, amelia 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 mpaka kwa live zake tu ni kumwona akilia manze. It means that hata kama walikuwa wamekosana, walikuwa bado in terms, kwa sababu walikuwa wamezaa mtoto na ni mdamu yao. So hao watu bado still walikuwa wanapendana, kwa sababu Kanyari was the first person kufika pale kwenye mochari na akaconfirm that ati Betty Bayo is no more. Nakwambia Kanyari amemwaga machozi, amelia sana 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 sana. Kanyari amemwona akisema that ame lose a greatest friend manze, a greatest ex wake manze. Hata kama walikuwa wanaachana, they were supporting each other, walikuwa bado wanasapotiana na walikuwa bado wana support huyu mtoto wao mwenye anaitwa Sky Victor. Hata you can remember very well that Betty Bayo kuna siku aliorganize a special party ya kushikanisha Kanyari wakiwa na huyu husband wake mwenye ni latest mwenye wako naye saa hii. Betty Bayo alifanyaga hivyo ili aclarify that Kanyari was his ex na huyu mwenye wako na yeye ndio latest wake. So saizi nakwambia watu wanasuuliza that juu sasa Betty Bayo amekufa, huyu mtoto Sky Victor ataenda na Kanyari ama ataenda na huyu mzee mwenye alikuwa ameoa Betty Bayo latest? So kulingana na vile Betty Bayo kabla akufe alikuwa ameshikanisha hawa watu wawili, it seems that Betty Bayo alikuwa ameshikanisha Kanyari na huyu jamaa na wote walikuwa mafriends hata kabla kuja kufe. Kanyari walikuwa na Betty Bayo na huyu bwana wake walikuwa wanakuja kwa Kanyari, wanatembea na mtoto wao Sky Victor, naye Kanyari anatoka kwake anaenda kwao kuwatembelea. So it means that these people hata kama waliachanaga walikuwa still wanasapotiana. Kama kuna mtu amelia sana manzi leo pale kwenye morgue ni Kanyari. Kanyari amelia, Kanyari amelia, Kanyari amelia. Believe it or not, Kanyari alikuwa anapenda Betty Bayo kulingana na vile amemwaga machozi mingi, inaonyeshana that Kanyari alikuwa anapenda Betty Bayo sana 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 sana. Ungeangalia vile mpaka ametoa speech yake pale mazee, Betty Bayo alikuwa anapendwa na Kanyari. Kanyari alikuwa ameweka Betty Bayo in a special place kwa sababu alimzaliaga mtoto wake wa kwanza Sky Victor, na bado koti ilikuwa imeamuaga wote wa co-parent. Kanyari wakiwa na Betty Bayo walikuwa na co-parent, na Kanyari manze ajaamini that Betty Bayo amemwacha. But all in all what you can say is that Betty Bayo rest well in peace manze, na tutazidi kuwajulisha vile hali ilivyo. Na ukiangalia saizi kwa kanisa ya Pastor Kanyari manze, wameanza rambirambi zao pale kwenye kanisa yake pale Kayole, mpaka sahii wameanza rambirambi zao, wameanza plan za kujua vile burial ya huyu Betty Bayo itakuwa. Kanyari amepigwa pigo kubwa sana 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 sana. Yeye anasema hata kama walikosanaga, alikuwa still na nafasi kwa roho yake manze. What we can say that Betty Bayo rest well in peace, na hivyo ndivyo Mungu amefanya. Sijui unaweza kumbuka Betty Bayo na wimbo gani? Mi nakumbuka Betty Bayo na 11 Hour. Kuna ngoma nyingine alikuja akafanya Bize Bize. Kuna ingine walikuja wakafanya na Betty wakafanya na Shiro wa GP. Kuna ingine, yani this girl alikuwaga ana compose songs zake kwanza kulingana na nature vile iko. Wakati alikuja kuimbaga kama hiyo song yake 11 Hour, Betty Bayo alikuwaga amekuja alitoa hii song kwa sababu ya wale watu wenye wanakuwaga wame lose hope, wale watu wanaga future, wale watu wanakuja wanakuwa wamefika mwisho. Akaona akiweza watolea hii ngoma ya 11 Hour itakuja kuwapatia a very great hope.
Akaona atapatia yani watu wengi hope na hiyo ngoma yake ya 11th hour manzee, na watu walipendaga 11th hour sana sana sana. Churches nyingi zilichezaga hizo ngoma, na saa hizi mpaka watu wengi tao hawajaamini mpaka sasa Betty Bayo amekufa. Watu wengi wamepigwa sana na kifo cha Betty Bayo, mimi wamelia. Hata mimi nimestuka sana kwa sababu you can imagine that lady hajawahi kuwa na scandals, hajawahi kuwa na nini ama nini. That lady manze, kifo chake imeshangaza mafans, imeshangaza watu wengi, imeshangaza kila mtu, kila mtu, kila mtu. Ukiona mpaka ni ex wake analia, it means that this lady was a very good lady. Si watu wengi wanafurahiaga maex wao, lakini tunaona vile mambo iko manze, it's hard to believe, but what you can say, RIP Betty Bayo.